Kihika kwa makofi na vigelegele, kwa makofi na vigelegele, kwa makofi na vigelegele. Karibu sana.
Asante, asante, tunaweza keti, tunaweza keti. Asante. Haya, kwanza niseme asante sana na nikashikanisha. Pia nimefurahi sana kuona inaenda faster faster. Unajua kama sasa ni huko kwetu, sasa wamama wangekuwa hapa na chondo ya bananas, sijui wengine na nini, wengine na nini, na maneno mingi inakaa kiasi. Kwa hivyo nimependa venye iko faster faster haraka. Nataka niambie bwana harusi, sisi tunakuwelcome kama familia ya bwana Gikaria, mheshimiwa wetu. Tumekuwelcome kwa familia vizuri na tutakushikilia pamoja na bi harusi. Na mimi nimefurahi sana kama mama, because kama wazazi goal ni kuona mtoto wako amefanya nini, wamefaulu, ameolewa na ako na familia na ako happy. Kwa kijana wetu niseme just love her. Na msichana wetu najua hayuko karibu, lakini pia tutamwambia pia awe anakusikiza, na akikusikiza na wewe unampenda, si maneno inaenda vizuri. Lakini sometimes inakuwa ngumu kidogo kusikiza kama anaona haunipendi. So you must love first so she can, si ndio? Na hiyo najua itakuwa sawa. So mimi sina maneno mingi ya kusema. Imamu wetu Juma, tumesikiza hayo, tulikuwa shy kidogo ukiongea, unajua hata unasema tunaangalia chini ukiongea hiyo, hatutaki kukuangalia macho sana, tunaangalia chini, but you're right. Sasa lazima hiyo maneno iendelee, si mumeona? Si hata juzi nimepata twins. Nikaona nikiwa nje wengine wanaleta shida sana. Na sasa si mnajua kazi ya mama. Sasa kwani hata mimi nilikuwa naolewa niende kufanya venye imama ametukataza kusema nimechoka? Si lazima pia kazi jioni badala ya kazi pia tukitoka tukienda nyumbani tunapikia wale watoto wengine, pia hiyo masaa ingine tunafaa hiyo makazi ingine. So hata bwana harusi tunataka wakati ukifika hao, sitakangi sana kupea watu pressure kidogo, lakini hata mimi nimekaa 10 years. Tulikaa 10 years kabla kupata hao twins. Kwa hivyo wao na I hope and pray yao iwe sooner, si ndio hiyo? So sisi tunafurahi mheshimiwa wetu Gikaria, asanti kwa kusimama vizuri kama mzazi so that watoto wetu wafike hapa na familia ya bwana harusi. Na tunakupenda sana. Mimi personally napenda mheshimiwa Gikaria sana. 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 Na niwaambie kwa nini. Mheshimiwa Gikaria is a nice man. Yaani ako na roho mzuri kabisa. Na roho ya watu. Zamani nilikuwaga namuona kuna kanisa ni kingine ulikuwaga unaendesha. Inaitwa Okoro. Sasa akikuja unakwambia Gikaria tumemaliza function, namwambia tutoroke tuepe twende tukule kitu na pale. Kanisa kinakuja na tuvichwa twingi. Gikaria hawezi acha watu wake nyuma. Amekuja na hiyo kitu huwa inanipenda, yani nampenda sana kwa hivyo. He is a people person. Gikaria watu wakishikwa na huko hata halali, anaamka anashughulika, tunaenda na yeye anasema tuitane security team, vijana wetu wawache kusumbuliwa. Kwa hivyo mimi napenda Gikaria kama kiongozi sana. Hata nyinyi mnampenda, najua kabisa. But sio tu kama kiongozi, nampenda kama rafiki. Gikaria is a big brother to me. Na juzi kwenye nawaambia tulikuwa mahali tulikuwa tunaambiwa story.
Sasa nilikuwa nasema Mheshimiwa Gikaria sio tu vile na admire uongozi wake, which nimesoma sana kutoka kwa Gikaria. Na najua kwa harusi hatuongei sana, lakini nasema tu kidogo, si ndio? Nilipokuja kuwa speaker, mnakumbuka nilikuwa speaker wa kaunti ya Nakuru? Na Gikaria alinishikilia sana. Saa hiyo sikuwa najua, unajua nilikuwa mgeni hapa. Nilikuwa nimekuja nimeangushwa ile kiti ya Bahati. Sasa karibu sasa nikashindwa nitafanya nini, tukapanga niwe speaker. Gikaria ndio wakiwa na Arama ndio walinishikia wale MP, MCAs wa Nakuru Town. Sasa kutoka hapo mimi tulikuwa tunaenda function nikiwa speaker, naongea maneno ya mabarabara nini, naona tu watu wananiangalia. Gikaria siku moja akaniambia, na uwe unachekesha watu, acha kuwa serious. Sasa kwa hivyo kama niko na story mingi ni juu ya nani? So amenishika mkono, amenifunza siasa. Sawa sawa. Sasa nikisimama hapa niseme juu tumemwona terms tatu kama MP wa Nakuru Town East, na mimi nimemwangalia, nimekuwa senator na ninajua kazi ya senator, na I can guarantee you tuko na senator mwenye hajielewi, hajijui, hajui kazi yake, kazi ni kelele tu. Sasa mkinipee mtu kama Gikaria kama senator next time, Nakuru tutanyorosha vizuri. Kwa tutakuwa tunakaa ananiambia hapa hapaendi vizuri na mimi narekebisha. Yaani mkinirudisha, si mtanirudisha pia? So badala ya mtu anaenda huko hajielewi, wakati wa kuombea Nakuru iongezewe pesa kule Senate hayuko, akiwa ako hajui kutetea. Mshamuona akijaribu kutetea hata kaunti ya Nakuru? Akienda huko Senate kazi ni Susan, Susan, Susan. Hajui kusema Nakuru iko na watu wengi iongezewe pesa ya barabara. Nakuru iko na watu wengi waongezewe pesa, mahospitali ziwe na dawa. Haelewi. Kwa hivyo nataka tushikilie Gikaria, our very good friend and leader. Sawa sawa. Hiyo tuko pamoja. Na kura yangu itakuwa ya kwanza kwa hiyo debe. Sasa rafiki yangu Arama. Arama na yeye ni kiongozi kabisa, a brave leader. Tulikuwa pamoja juzi, akasikiwa kuna issue imefanyika pale, hata hakuambiagi ameenda, anakimbia anakimbia huko kwenda kusaidia. Kwa hivyo mimi hawa wa MPs wa town sijui mliwatoa wapi, but I can tell you and I have watched them, there is a reason wanaenda term ya tatu, wameenda 3 terms. Ni kwa sababu wanajielewa, wanaelewa kazi zao na wako na wananchi kwa roho. Sawa sawa, tuendelee kushikilia Arama, si ndio hiyo? Tumuongezee term nyingine, si ndio? Si hata alipoingia hapa nilishindwa. Sikizeni niwaambie. Alipoingia mimi tulikuwa na mheshimiwa Arama, I mean Gikaria, alipoambia boss wetu mkubwa kuna harusi leo. Sasa alipoingia nikafikiri boss wetu ameingia. Mimi kuangalia nikaona ni Arama, mnampenda sana, tumpigie makofi. Lakini pia kuna ile ka confidence huwa ana walk nayo. Mshamuocha akiwalk. Mmemwangalia akiwalk, anaenda tu. Kwa ako confident, anajua ako sawa, si ndio? Na sasa tuko na mama wetu Mheshimiwa Irene, namuitaga Mama Lami, pia anafanya kazi sana huko Bahati, na nimemwambia sisi kama wamama tufanye kazi vizuri ili wananchi waone pia wamama wanaweza, si ndio? Tumpigie makofi. Na nikimalizia, niko na team imetoka executive. Simameni tu kina Zipi, kina Josephine, Rosemary. Hawa tunafanya na wao kazi upande wa executive, huwa wananishikilia. CEO wangu wa elimu Mheshimiwa kutoka Nakuru Town East, Rosemary. Asante Rosemary. Niko na hawa warembo CCs, mawaziri. Niko na Mheshimiwa Zipi kutoka Molo, amesimamia elimu. Na si mnaona wako chonjo. Na niko na Mheshimiwa Josephine kutoka upande wa Nakuru Town West, amenishikilia upande wa sports na gender na youth na social protection, social and inclusivity. So mimi niwachie hapo.
Najua kwa harusi, unajua sasa nilisema kwa sababu sielewi. Sasa nikisimama hapo nikaambiwa na usiongee sana, hapa hawaongeagi sana, lakini si mnajua tu wenye siasa tukiona microphone pia unasahau venye ulikuwa umeambiwa. Kwa hivyo mimi ni kusema tu asanti sana bwana harusi, asanti for inviting us to this function. Nimefurahia sana Kiislamu venye inaenda, hata venye tumeongelelewa, yani it just makes you very happy kuona hii wale. Kwa hivyo hii maneno inakuaga hivyo, na nimeona rafiki yangu Ibra kutoka Nairobi. Kwa hivyo na marafiki wao ya wako pale, wako pale. Oh, asanti, asanti sana, asanti sana. Nimefeel vizuri sana kuwaona. Na sasa God is good. Ai, rafiki yangu. Oh, asanti, asanti. So God is very good. Asanti, na tumeshukuru kwa kutupea hiyo nafasi. Najua wamama generally hawaingii. Tulienda mazishi huko Western ya rafiki yetu Rose, you know my protocol lady. Bwana yake alikuwa former MP wa kutoka Western, Muislamu. Na sisi tuliambiwa wamama hapa pia mnasimama tu mna wave. Kwa hivyo mimi I respect religions and different customs na different way of doing things. Kwa hivyo asanteni hata kwa kutuallow tufanye hivyo. Na Imam Juma, asanti, na tutaendelea kufanya hiyo kazi umesema tufanye. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you very much.